Nimepitia hapa ndani ya mwaka mmoja, mwanzoni mlikuwa mna 3.7 bilioni kwa mwaka. Mkurugenzi kaja ndani ya mwaka mmoja kaingiza bilioni 1. Halafu huyu mnasema tumfanyie nongo, huyu namrinda kama tausi wa Ikulu. Umeelewa? Yaani kama kuna mishale unaituma ikienda kwa huyu itanipiga kwanza mimi, na mimi nina upako wa mbinguni na ardhini. Itaferi. Kwa hiyo mimi bwana nikikomalia jambo langu we. Yaani na sisi wafupi tuna faida moja, mapafu, moyo, vyote viko karibu. Yaani mimi ni tofauti na diwani wa hapa Kisarawe. Simama bwana. Unaona huyo bwana? Yeye akianza kuwaza huyu ivije vikutane, kuna ka distance. Yaani mimi nikichemka ni kama gesi. Kwa hiyo mapafu yatashikana pap na moyo, alafu yanaanza kutoa maelekezo, utapata shida. Na mimi namuomba sana Mungu, sitaki muje muone hasira zangu Kisarawe. Simpendi mtu muongo, mzembe, mdanganyifu ambaye hafanyi kazi. Lakini ukifanya kazi yako vizuri utafurahia sana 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 sana. Na kila mtu, mimi nikuombe Mheshimiwa Mkurugenzi, pamoja na mapato yetu ni madogo, tuwe na tabia ya kuwa motivate watu wetu. Anayefanya kazi vizuri tunakuja hapa tunakupongeza, na tukikupongeza kila mtu anasema yule dasi, yule governor Kasimiri, anastahili yule. Kwa hiyo mkifanya vizuri mtaenjoy kabisa, na wahakikishia. Tufanye kazi kama timu kwa upendo, tushirikiane, tumsaidie Mheshimiwa Rais. Kila mkuu wa idara anajua kata yake ina miradi aliyosimamia. Siku hiyo mimi simhoji mkurugenzi. Mkurugenzi pale ni waziri wa fedha. Mtu mwenye hutaki kugombana na tajiri ni kosa kubwa la kimaadili. Mimi sitaki kugombana na mkurugenzi. We, mimi na mkuu wa idara tu pale, bwana hapa ikoje? Niambie ukweli. Kama ukiona kweli umevuruga, niandikie kamemo. Mwambie mkuu, samahani, hapa bwana palienda vibaya. Be honest. Na ninaamini mtu anayesema ukweli. Na sisi ni binadamu. Mimi sio bwege niende kwenye kata sina taarifa, sinaga huo hata siku moja. Nikikwambia tunaenda kwenye kata sasa hivi nipo napata tu ubuyu. Na mimi nataka niwaambie hakuna mtu ataonewa. Na mimi siko hapo kuona mtu anafukuzwa kazi. Niko hapa kuona mimi nakuwa sehemu ya wewe kufanikisha majukumu yako ya kikatiba na kisheria. Kama utataka kujifukuzisha kazi ni wewe mwenyewe, na utaondoka kweli, utaondoka. Yaani hata kama wewe una channel gani, tuache mazoea. Tukisema tuna kikao saa 2, saa 1:50 uko ukumbini, umefika. Hauji kwenye kikao, wakuu wa taasisi, government move on paper, andika barua siku moja kabla. DC, kesho sitoshiriki kwenye kikao kwa sababu 1, 2, 3. Sio kwamba umechelewa kuamka, imefika saa 3 huko maeneo ya poti, unampigia msaidizi wangu kaniwakilishe. Hapana. Kuanzia tarehe 1 utamove na huo mtindo. Jambo jingine, kama kuna shughuli yoyote inafanyika Kisarawe, watu wageni wanakuja, OCD awe na taarifa kwa maandishi. Ofisi ya mkuu wa wilaya iwe na taarifa kwa maandishi. Kuna taasisi moja ilileta hapa wageni juzi, sihitaji kwa sababu walishaniomba msamaha, imeisha. Watu wengi sana kutoka nje hapa, akifa hapa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ni DC. Kwa hiyo hata kama ni wageni wako, sisi hatukupokonyi, tujulishe tu, tujue huyu mtu yupo, vyombo vijue, tufanyane kazi, tushirikishane. Afisa mte, kuna mtu mmoja diwani wetu anajenga stendi sehemu, nimesikia huko, mkurugenzi hana taarifa, umeomba ruti, mkurugenzi hana taarifa, unaomba Hapana, hapana, hapana. Na watu wetu ukifuatilia watasema yule DC na mkurugenzi wanakwamisha maendeleo, wananipinga. Hapana. Ruti anatoa mkurugenzi si, kwenye baraza, mwenyekiti wa halmashauri wanakaa wanapitia, tunajadiliana, inaonekana hilo eneo lina utaratibu. Spidi yako ni nzuri, tunataka spidi, lakini inafuata utaratibu. Ukienda nje ya utaratibu tutakupiga spana, hutotoboa. Hautoboi, mimi nakwambia hautoboi. Tusifanyane nongwa, na tukifanyana nongwa wengine huku tuna mabomu utalipuka. Kwa hiyo jamani, kila mtu ana umuhimu kwenye maisha yako. Sawa jamani, usimdharau mtu, mpende, twende kwa umoja. Yale yaliyopita tusameheane, tuanze upya. Na mimi nataka niwahakikishie kwamba afisa biashara yuko wapi? Ametoka. Tunataka service levy uifuatilie wafanya biashara wote Kisarawe, service levy tujue kwamba kodi inalipwa, kodi ndo chanzo cha mapato. Na mimi nataka niwaambie tarehe 29 na 30 anakuja mkurugenzi wa uwekezaji Tanzania na wataalamu, tutapita huko na madiwani, nataka mje. Tunataka watu wajenge hoteli, wajenge viwanda, maeneo yapo. Na mkurugenzi, tunaendelea na mchakato, lazima tuwe na kituo cha station hapa. Sisi hatuwezi kuwa tunaona vinafika tu puu, puu. Na nimemwambia Kadogosa, nimemuomba ni kakaangu, atakuja na yeye na hao watu. Tunataka kule Visegese tuwe na kituo cha treni kule. Kwa hiyo na kitakuwepo, kwa sababu kituo napo watu wanapandia pale. Tunataka Kisarawe ichangamke sana. Jipangeni kwenye ziara, huko hamna lele mama kwenye ziara. Jua miradi yako, jua mradi una shilingi ngapi, na kama kuna mradi umechelewa. Nilipata jana juzi ujumbe, kuna shule form 5 wanatakiwa waingie mwezi huu, haijaisha. Afisa mtendaji upo, gavana upo, afisa tarafa, mwenyekiti wa CCM kata upo, tunaenda kwenye uchaguzi, shule haijaisha, hujaleta taarifa, nini kimechelewa? Kwa hiyo kila mtu ajue jukumu lake, ili tukija kunyoshana mikono usilalame. Kila mtu jua jambo lako kabla hujaondoka ofisini, jua kesho nina shughuli gani.